Zimeenda. Sasa ukinirudisha kwa sifa, eh? Unajua kuna watu wasipocheza hawahisi kama wamekuja kanisani. Unataka sifa zingine? Ah, huyu ambaye amesema neno usipigie makofi. Kwa dakika ngapi? 5. Inuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe Mungu, nakupenda unajua. Haya Mungu, uinuliwe Bwana wa moyo wangu, uinuliwe Baba, nakupenda unajua. Haya Mungu ametenda mema, yeye ni Mungu ametenda, aye Bwana wangu ametenda, oh Shala ametenda mema, kule naendo natenda mema, nilikotoka litenda mema, leo naimba nitende mema, niko hapa nitendewe mema, muujiza wako naupenda sana. Amen. Kuna kitu nilikizungumzia lakini ilikuwa ni siku ya Jumatano ama ni Alhamisi? Ha? Alhamisi. Hebu tufungue Mathayo. Sema Mathayo. Mathayo 2 kuanzia 7. La ka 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 ka. Amen. Inua mikono, sema naweza. Si niko kanisani hapa? Inua mikono yako, sema naweza. Wakubali wakatae, ni Bwana. Mbinguni kwa Baba yangu wanasema vile vile. Watu wote wakisema aya napenda Yesu. Mwambie mwenzako aya aya amenitoa mbali. Mwambie mwenzako, mbona uambii? Mwambie jirani yako na Yesu ni nani aliyeyatenda mazuri kwa mabaya. Jamani nasema mimi naimba Yerusalemu. Mwambie mwenzako haleluya, haleluya. Yeah. Amen. Bwana ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Mwambie wote ametenda, hata kama yale, hata kama si yale niliyoyaomba, lakini ametenda. Niruhusu niseme, nainua kwa Baba, yeye ni Bwana, yeye ni Bwana, yeye ni Baba, ni Baba. Amen.
Amen.
Baba, vile ulivyo mkuu, utukuke katika neno hili ambalo wanao wamelihitaji. Wamehubiriwa vizuri sana na Roho wako ametumia watumishi wote. Baba, ibada ilikuwa nzuri sana. Baba, vile vile Bwana, wacha tukamalize vizuri zaidi, kwa sababu tunakupenda sana Mungu wangu. Sasa nena sasa. Sasa ukanene na ulete ufunuo ili mwanao mahali alipo ajue kuna Mungu hayuko peke yake. Asante kwa maana wewe ni Mungu mkuu uliyejaa neema na utukufu, Na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu sote tumekubaliana na tukaomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Basi wacha nisomewe.
Amen.
Yeah.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu.
Mwambie mwenzako Mathayo. Hujui kusema, mwambie Mathayo. Sitaki asahau, mrudie tena akifika kanisani ajue. Akienda nyumbani aambie wenzake. Amen.
Amen.
Hebu tusomee inasemaje hiyo Mathayo? Habari za Yesu kabla akiwa yeah.
Yes. Amen.
Yeah.
Kitabu ni cha Mathayo 2 kuanzia 7. Inasema, kisha Herode
Inasemaje? Kisha Herode
akawaita wale mamajusi
akawaita mamajusi faragani, yani mahali pasiri.
farahani. Yes.
Aha.
Akapata kwa hakika
Akapata kwao kwa uhakika ya muda tangu wakapata kujua kwamba ni kweli kuna mtu amezaliwa na ile nyota yake ilikuwa inang'aa sana, kwa sababu kuna wajumbe.
ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Oh, kumbe kuna mamajusi wanatumwa kukupeleleza jinsi ya vile unaendelea, jinsi ya vile unaomba, jinsi ya vile unaanza kuenuka. Na ndio maana haukupigwa chini haukupigwa wakati ukiwa unatoka makamasi, haukuona vita wakati ukiwa na makamasi. Aliyeona vita ni mamako kwa kukulea wewe. Aya, na saa hizi umeanza kutafuta, alafu kumbe kuna watu wamekuona na wanatumana watu wa kupeleleza, na wengine ni wakaribu na aya. Sawa, wacha tuone.
Amen. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana.
Akawapeleka Bethlehemu. Shikeni njia hii sasa. Mimi sijapata habari zangu vizuri.
Yes.
Kuna mtu anataka kuwa na hakika ni kweli ni kweli umeokoka, ni kweli umeolewa, ni kweli umepata kazi, ni kweli unateseka, ni kweli haya, ni kweli uliachwa. Mimi siamini kulingana na vile ninavyoona.
Yes.
Kuna watu wanatafuta ukweli kwako, na ule ukweli wanaotafuta si ati ukweli wa uzuri.
Yes.
Unajua hawakujua hawa majusi njama ya Herode. Unaweza ona mtu anamuulizia mtu kajua anamuulizia kwa mazuri.
Ndio.
Aya. Haujawahi uliziwa na mazuri kwa watu wanaokuchukia, kwa sababu waliona utawapiga.
Yes. Ndio.
Hello.
Yes.
Amen.
Amen.
Maliza.
Akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto,
Akasemaje? Aha. Alafu?
na mkiisha kumwona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Ehe. Oh. Unaona unafiki? Unaona unafiki?
Yes.
Sema unafiki. Unajua mtu akiwa ex wako akikurudia sometime jiulize mara mbili.
Yes.
Either amerudi kwa mazuri ama kwa mabaya.
Yes.
Ama anakuulizia kwa mazuri, lakini asilimia kubwa mtu anayekuchunguza sana, hata ukiangalia wale wanaokuchunguza sana si wale wanaokupenda sana.
Ndio. Yes.
Kuna mtu anakubaliana na mimi?
Ndio.
Yule anayekufuatilia sana anatafuta kaneno akwenda kusambaza.
Yes.
Yule anayekufuatilia sana akisikia habari nzuri haongei, anabaki kwa bubu, anaumia.
Ndio. Yes.
So nataka mkaumize watu,
Jina la Yesu.
watu washikwe na kansa, watu washikwe na vidonda vya tumbo, watu washikwe na mapresha.
Amen. Amen. Amen.
Endelea, acha tu nitakufunulia huko baadaye kwa sababu ya wakati, nataka hilo neno liende liishe.
Amen.
Aha.
Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia.
Oho.
Na tazama, ile nyota walioiona mashariki
Akaona naye Mungu ni wa maajabu. Saa zingine unaweza kutokezea mahali na ulikuwa umevaa vizuri kweli. Kajizi kanakaa poa, kashati kameshika mwili. Unachunguzwa wewe hujui. Umeshonesha kitenge chako. Umeweka wivu wako, aidha ni wa kweli ama ni wa uongo. Lakini unang'ang'ana ngaa. Saa zingine hata unashika gari ama meli unaenda kuegemea, unasema dereva wa meli. Una post, watu wanakutumania, watu wanakuambia nenda ukachunguze kama ni kweli anapeleka meli.
Ndio.
Hello?
Yes.
Saa zingine kumekuja hizi filter hizi, unakaa kama wazungu, wahindi. Unawasumbua watu.
Sana.
Ndio maana unakuja sasa, mtu anakuja kukuangalia anasema ai. Si vile nilijua. Nitenda. Sawa, endelea.
Amen.
Aha.
Ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia.
Wakaona nyota ikawatangulia. Sasa ina imagine yale Mungu anawaelekeza mahali wanaabudu.
Yes.
Anawaelekeza mahali wapo. Saa zingine kuna vitu vikija, viwache vije, vina sababu.
Amen.
Ukiona kuna mateso wakati mwingine usilalamike sana.
Amen.
Ukiona umeinukiwa na watu sometimes usilalamike sana.
Amen.
Maana Mungu amepanga jinsi atakavyokuokoa.
Amen.
Wewe utajuaje kama kuna Mungu asipokuokoa kwa ile jambo ambalo limetokezea?
Yes.
Kwa hivyo Mungu aliruhusu, imagine nyota haikujitokezea baada ya kuona mamajusi, nyota leo kaenda pia, na Mungu alijua huyu Herode anatafuta nani?
Yes.
Afanye nini?
Amuue.
Kuna watu naongea na wao.
Yes.
Akaelekeza mioyo. Sometimes ruhusu vitu, kuna vitu vinaruhusiwa vikifike kwako na sababu.
Amen.
Utanielewa tu. Endelea.
Amen. Ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali.
Hiyo juu ya mahali pale pale.
Amen.
Kwa hivyo Mungu naye usifikirie hata amekosea kukujaribu.
Yes.
Mungu hajawahi kosea. Ni wewe ndio unaona ni kama unakosea.
Amen.
Mungu hajakosea, kwanza amekuchagua ndio maana amekushuti mshale bwana. Mshale mwingine sio wa maadui, wa Mungu.
Yes.
Imagine kale kanyota.
Ndio.
Kama unaweza ruhusu baraka zifike kwako. Angalia. Ukipenda baraka, ukipenda furaha, ujue kuna kila furaha ina majaribu yake.
Amen. Yes. Ndio.
Wangapi wanasema ndoa ni raha? Ndoa ni raha. Wangapi? Yes. Wangapi wanasema ndoa ni raha? Hebu inua mikono vizuri. Mbona unainua kama una shida shida? Yes, ndoa ni raha. Unaingia kwa raha, si ndio? Unaingia kwa raha, si ndio? Unafaa ukubaliane na
Nayo.
tukiapishwa huwa tunaapishwaje? Eh? Njoo nikuvalishe pete. Kaa hapa wewe. Mtu ana wewe ulishafungishwa ndoa. Unaangaliana. Wewe unakuja upande, kwani ni welfare hii? Unajua hata kidole cha ndoa? Oh, kidole cha kuvalishwa pete ni gani? Wewe utaolewa kweli?
Unaona? Inyoshe vizuri. Hainyoshwi hivyo.
Tena left, sio right.
Na hii ndio left eh? Haya. Unaona vile unaweka? Ndio inakuja huku, si ndio? Before ifikie hapa kuna maneno nafaa uongee. Unakubali? Nimwapishe? Unakubali kuwa, wacha nisijitaje mimi, niende kamera. Unakubali kuwa Daudi? Eh? Ah, Hosea. Watu wanasema Samuel, wale wanasema Hosea. Yaani mshamchagulia na atakukuta. Mashas nyote. Kwanza nyinyi mmevaa sare, unajua hivyo. Kuna mahali panatajwa pale katika shida
Na raha.
na kwa nini tukipata wakati wa shida na tuliapa? Kama mpenda Yesu sema amen.
Amen.
Unajua hata wale wa Israeli walivyotoka Misri walitoka na shangwe sana, lakini hawakujua ile itakayotokea wapi.
Ndio. Jangwani.
Wangapi wanalilia ndoa? Wale ambao wanahitaji kuolewa. Uko serious? Unataka kuolewa? Yaani yule ambaye uko serious kweli. Wale wako serious kweli wanahitaji ndoa. Yeah. Usishukishe mkono, kuna kitu natamka. Je, uko tayari ukiolewa utavumilia yote? Una uhakika kabisa kwamba Mungu akikupatia mume utamtunza? Utakubali kuwa mwanamke bora, mwanamke mwema? Uko tayari ukipata mume hata kama ni leo ama kesho ama hizo siku zingine? Baba uishie milele. Hicho ndicho ambacho wanahitaji kutoka kwako. Hawatakosa, watapata. Na kwa sababu wako tayari, na hao ni wanawake wazuri, na mwanamke kawaida ni jeshi ya nyumba yake. Ninamwombea Bwana, mupe kama moyo wako unavyokusudia. Vile alivyoinua mikono kulikuwa na sababu ainue mikono, kama vile ulivyokuwa na sababu ya kuruhusu majaribu. Lakini sasa utaondoa majaribu, unaenda kumpatia ndoa. Na amehakikisha kwamba yeye amekubali kuingia kwa ndoa, na yale yote atayaona kwa ndoa atakuwa ya sirini na mume wake, na atavumilia yote, kwa sababu ndoa ni njema na anahitaji uvumilivu. Baba, mupatie na usimunyime, katika jina la Yesu nimeomba. Ukatae. Upate umukatae. Umesema uko tayari na utamtunza vizuri. Hata ukiona meseji mbaya utavumilia. Sasa umesema katika shida na raha. Ukiona meseji mbaya utavumilia. Ukiona meseji mbaya utavumilia. Kwa sababu huwezi jua Mungu atakujaribu na gani. Mwanamke anaweza tumika kwake yeye kuja kuharibu. Je, utavumilia? Mungu anasikia. Sio kaja ukaniambia sikujua uko hivyo na mimi Asante kwa yote. Umetendewa ujue. Sasa wacha nitabiri hii. Kuna kitu nimeona.
Fanya harusi. Ngoja. Na watafanya harusi. But sio mwaka huu atakaolewa. Ruhusu Mungu. Utapata mchumba, lakini mwaka ujao utafanyiwa harusi. Kati ya mwezi wa 4 na mwezi wa 8 hapo, pasipofanyika harusi kwa mtu wa Yerusalemu, sidhani msinite mtumishi. Amen. Hiyo nimeona. Na si moja. Amen.
Amen.
Si moja. Kuna mtu anahitaji mtoto? Nyosha mkono juu. Mwingine uwe kwa tumbo, mwingine unyoshe juu. Mungu wangu, umeona imani aliyoinulia. Pale mahali umegusa mwingine anahitaji. Pale mahali amekuinulia anahitaji kutoka kwako. Achilia huyo mtoto. Fungua kile kizazi chake, akapokee mimba, ahesabu miezi, azae. Baraka inayotoka kwako. Na ndio maana mkono mwingine uko juu na mwingine umeshikilia tumbo lake, kwamba hapa ndipo nahitaji pawe na mtoto, na ninaomba kutoka kwa Mungu, sio kwa shetani wala kwa mganga. Naomba kutoka kwako Baba, mupee, na hakuna atakayezuia, hata kama kuna mtu yoyote anapingana na hilo, lakini baba yangu wewe hauwezi pingana wala kushindana na mwanadamu. Najua unaenda kuachilia, naenda kuachilia, naenda kuachilia katika jina la Yesu. Sema amen. Mwakani pakata mtoto.
Yesu.
Amen.
Amen.
Na watu ambao hawajawahi ombewa kwa hii madhabahu ukiwa na watoto, si ndio? Nitakuja kumwombea hapa.
Amen.
Mmoja atazaa mwaka huu, mwingine mwaka ujao tamuombea hapa.
Amen.
Kile kilichoko ndani yako hakitoki, na kile ambacho hakijakuwa kinakuja na hakitaondoka, kitakuwa chako na utakiona mavuno yake.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ni mgonjwa? Ha? Kuna mtu ni mgonjwa? Inua mikono. Inua mkono. Inua mkono. Nashukisha roho ya uponyaji. Upone. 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 Pona. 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 Kila sehemu ya mwili wako. Pona. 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 Kuna mtu hana kazi eh? Unapo anaomba kazi? Inua mikono juu. Baba, fungua mlango wa kazi. Fungua milango ya kazi. Hiyo ni imani ya kwamba nahitaji kazi kutoka kwako, wala si kwa mwanadamu. Aidha ni ya kuajiriwa, kazi nzuri ambayo Mungu ataifanya na hata tofautishiwa na neno lolote. Ataifanya kwa amani na roho yake itapenda hiyo kazi, na kwa sababu inatoka kwako, najua Mungu hupeani kazi mbaya. Mungu achilia kazi, atimize mahitaji yake, mtimizie kupitia hiyo kazi, maana hatuwezi kutimiza pasipo kazi. Baba, achilia kipawa cha kazi, achilia hiyo kazi, pokea kazi yako, ipokee kwa jina la Yesu. Inua mikono miwili, kazi inafanywa na mikono miwili.
Ushuhuda wa kazi, leta shukrani ya kazi, leta kazi, pokea kazi, pokea kazi. Hata kama unataka kusafiri, inua huo mkono, hiyo pia watoto wako, someshe ama ufanikishe, ujenge, uendelee, uvae vizuri, uonekane mtu wa kubarikiwa kwa ajili ya hiyo kazi. Mungu akubariki kwa kazi. Mungu abariki kazi. Hata kama ni mume wako, inulia huo mkono, anahitaji kazi. Mungu amubariki katika jina la Yesu. Amen. Wale ambao wanaombea waume zao, mmeinua mikono. Amen. Natamani umalize masomo vizuri. Natamani kumaliza masomo vizuri. Inua mkono wako. Wale wametamani kumaliza masomo yao vizuri. Kama kuna mtoto wako hauko hapa, inua kama mzazi. Baba, nina declare leo watoto wetu na hawa vijana wameinua mikono, wanakuomba Mungu, wanasoma, wanahitaji kumaliza masomo yao vizuri, si ya kukosa uniform wala school fees. Hahitaji kurudi nyumbani wala kurejeshwa kwa ajili ya magonjwa ama kwa sababu ya school fees ama matatizo yoyote, maana kwa jina lako watasoma. Ninaomba Mungu kaachilie fedha, kaachilie afya, kaachilie ulinzi katika jina la Yesu. Ninasema hivi Mungu, wakasome na wamalize mahitaji yao, wanaotamani kufanya university, wanaotamani kuenda mbele zaidi, hiyo yote tunaiombea. Mungu kawezeshe. Kuna mzazi hapa mtoto wake anasoma, kuna ndugu hapa mtoto ndugu yake anasoma. Ninaomba kuna vijana hapa wanasoma, kuna watoto hapa wanasoma. Baba, ninawaombea wakamalize masomo yao vizuri, maana sasa wako likizo, lakini wanarudi shule. Anza kuwashughulikia wakiwa likizo, na watakaporudi shule, Baba, akili zao ziwe machua, wakashike masomo, wakashangaze walimu na shughuli nzima, kwa ajili ya vile Mungu unaenda kuweka maarifa yaliyo yako, na watapendwa na walimu kwa sababu ya ile umaarufu utakaouweka ndani yake, kwa sababu ya ile elimu ambayo itakuwa ndani yake, itakuwa elimu ya kushangaza kama vile Yesu ulishangaza wale wazee katika kanisa ya Yerusalemu kwa sababu ya elimu ilikuwa juu, wakashangaza wanafunzi wenzao na hata walimu na taifa lote la Kenya na hata mataifa mengine. Katika jina la Yesu Mungu tumewaombea na hata kuamini. Kuna roho yoyote ambayo inakuzuia ya vifungo? Unajaribu jambo haliendi, ukipata pesa hujui inaenda wapi. Hiyo yote ni maroho ya vifungo. Unatamani kufanikisha jambo lakini haiwi. Eda ni mtoto wako, yaani kitu chochote ambacho unajua kimekuwa kama kifungo kwako, acha nikuombee. Mungu uishi milele, wewe ndio unayefungua. Hakika Petro na Sila walipokuwa gerezani walikuwa wamefungwa. Hao hapa hajui atatokaje kwa zile vifungo. Kuna mtu yuko hapa hajui atatokaje kwa ile dhiki aliyonayo, amefungwa, anatamani kutoka katika ile minyororo. Baba, ninamuombea katika jina la Yesu, ninamuombea kamtoe katika hivyo vifungo vinavyomregesha nyuma. Amefungwa kamba, hasongi mbele, hiyo kamba ikakatike, ile ni madhabahu ama ni maroho yoyote yaliyofunga maisha yake yakatoke katika mwili wake, yakatoke katika mwili wake. Ninatoa hizo vifungo vya kushindwa kuendelea mbele, vifungo vilivyomfunga. Hakuna kitu kinakuwa cha maana. Yeye ni mtu wa kudharauliwa, yeye ni mtu wa kudhalilika. Hakuna pesa inakaa kwa mifuko yake, hakuna jambo zuri linakaa katika maisha yake. Hiyo ni roho ya vifungo, nayo tunaikemea ikatoke, ikatoke Bwana. Vile wamekuinulia mikono, Ikatoweke, ninaitoa, itoke mara moja, itoke mara moja, itoke. Out. Out. Kila roho ya shetani imefunga watoto wake, imefunga maisha yake, imefunga ujana wake, imefunga uzee wake, imefunga mama wake. Hiyo roho Bwana, hiyo roho Yesu ing'olewe mara moja, ing'olewe ikiwa kwa maisha yake, ikiwa kwa anga yake, ing'olewe, tunaing'oa, ing'olewe, tunaing'oa, ing'olewe, tunaing'oa, tunaitoa, tunaiondoa, tunaiondoa kwa maisha yako. Ondoka roho ya shetani, ondoka, ondoka, ninakukemea wewe, roho ya laana, roho ya vifungo, shetani mubaya wewe, umeteka huyo baba, umeteka huyo mama, umeteka huyo kijana, umeteka huyo binti, umeteka watoto, umeteka maisha yao. Leo nimekugundua, ninaondoa hiyo roho ya vifungo. Jambo likitaka kutokea, linatokea lingine baya, linakosesha lile zuri. Baba, ninalikemea, ninakemea, ninakemea. Come out, ondoka kwa maisha yake, ondoka kwa mwili wake, ondoka, ondoka. Toka na afunguliwe, awekwe huru. Chochote atakachokishika kwa mikono yake kitakuwa cha baraka, si cha laana. Chochote atakachokishika kitaongezeka, wala hakitapungua. Haijalishi ni kazi, ni ndoa, ni fedha, yoyote kitakachokamatwa katika mikono yake Baba kitaongezeka, kitaendelea. Hakuna roho ya utumwa wala mapepo tena. Baba, ni roho ya kuenda kutawala na kufanikisha tamanio la moyo wake. Katika jina la Yesu tumeomba, amen. Amen. Wacha tumalizie kwa hiyo. Maliza hapo. Usione hii ni kitu ya maana sana. Ehe.
Amen.
Ah.
Tunaendelea ni kwa Mathayo 2 kuanzia 7 tuko.
Wewe endelea, hata wao wanajua wako hapa.
Inasema, nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Ah. Endelea kwa haraka.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno.
Aha. Walifurahi sana.
Amen.
Endelea.
Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Wakaingia nyumbani, Endelea. Wakaanguka, Alafu
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane.
aha, ehe, wakamtolea tunu, Endelea. Endelea. Endelea.
Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao
Aha. Ndio. Aha. Kwa sababu ya ulinzi wa Mungu. Endelea.
kwao kwa njia nyingine.
Ehe.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto.
Eh. Akamtokea Yusufu kwa sababu alijua kuna njama. Akasemaje? Ondoka hapa, uchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie.
Amen.
Endelea.
Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Amwaue.
Amen.
Aha.
Akaondoka, akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri.
Akaondoka, akamchukua mtoto kama na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na kule Misri nako, amen, kulikuwa hii roho ya kuua watoto. Kutoka 2 kuanzia 5. Anzia tu hapo 1. 2:1. Sababu ya wakati. Wewe soma tu.
Amen.
Ehe. Kule Misri nako mara ya kwanza kulikuwa na vimbwanga zake.
Amen.
Ehe.
Kitabu ni cha Kutoka 2 kuanzia 1 inasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi.
Ehe. Aha.
Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mwana.
Akachukua mimba, akazaa mwana.
Na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3.
Aha. Akamuficha miezi 3. Endelea.
Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka
Aha. Aha.
Alafu
akamtia mtoto ndani yake.
Mama mzazi akang'ang'ana, yani kwa sababu mtoto wake asife, kama vile ambavyo wewe ulivyokuwa mgonjwa, mamako anatoka usiku, anang'ang'ana na kupeleka hospitali, anatafuta matibabu, wengine ashakupeleka, anang'ang'ana ili usife. Amen.
Amen.
Ehe, na wachawi nao walikuwa wanataka kufanya nini? Kukumaliza. Endelea.
Akakiweka katika majani.
Akakiweka katika majani Kando ya mto.
kando ya mto.
Endelea.
Umbu lake mtoto.
Hajui chochote by the way.
Yes.
Hajui chochote kitakachompa kupata. Ni Mungu ndiye anakuwekea nini? Ulinzi. Wakati ulipokuwa mtoto mdogo mambo mengi yalifanyika, lakini haukuwa unajua ni kitu gani kinaweza kukupata. Mungu akakulinda. Amen.
Amen.
Endelea.
Basi binti Farao akashuka aoge mtoni.
Ndio.
Na vijakazi wake wakatembea kando ya mto.
Aha.
Naye akakiona kile kisafina katika majani.
Akakiona kile kisafina. Ukumbuke kuna watoto wengine hapo tayari walikuwa wanauliwa. Endelea.
Amen.
Aha.
Akamtuma kijakazi wake.
Akamtuma kijakazi wake.
Fungua.
Akifungua.
Akamwona mtoto.
Akaona mtoto.
Na tazama.
Tazama.
Mtoto yule analia.
Mtoto yule analia.
Basi akamhurumia.
Basi akamhurumia.
Akasema, huyu ni mmojawapo wa Waebrania.
Akasema, mtoto Waebrania. Kwa hivyo walikuwa wanajulikana Waebrania. Endelea.
Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako?
Ehe. Aha. Angalia. Angalia hii.
Yes.
Yule aliyezaa. Unajua kuna watu walikwambia hutawahi familia yako.
Ndio.
Sijui kama kuna mtu ananielewa hivi.
Yes.
Hebu endelea kwa sababu ya wakati, nataka niokoe wakati, ndio maana unaniona naenda mbio.
Amen.
Aha.
Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, nami nitakupa mshahara wako.
Aha, analipwa kwa ajili ya kunyonyesha mtoto wake jamani.
Yes.
Endelea.
Yule mwanamke akamtia mtoto, akamnyonyesha.
Alafu
mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe.
akakua, akamleta kwa binti Farao, Kwa mwanawe.
Akamwita jina lake Musa.
Akamwita jina lake Musa.
Akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini.
Akasema, ni sababu ni kwa sababu Alimtoa majini. Kwa hiyo maana ya Musa ni kutolewa wapi? Endelea.
Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima,
Aha. Musa akawa mtu mzima, akatoka kuendea ndugu zake, akakumbuka,
mzima, akatoka kuwaendea ndugu zake, akatazama mizigo yao, akamwona Misri anampiga Mwebrania,
akatamana mizigo yao, akaona Misri anampiga Mwebrania,
mmojawapo wa ndugu zake.
mmojawapo wa ndugu zake.
Basi akatazama huko na huko, Na alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga.
Akatazama huko na huko, sioni Misri. Ehe. Akampiga Misri, Akamficha. Damu ni nzito kuliko maji.
Amen.
Wacha nifungie hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia vile neno linaongea? Usiogope mwanangu. Nasema usiogope. Nataka niseme hivi, Yesu alipozaliwa alianza kujaribiwa na hakuwa anajifahamu. Amen. Alafu cha kushangaza zaidi ni kwamba kule kule ambapo Waebrania walikuwa hawatakikani ndiko Yesu alipoenda kufichwa.
Yes.
Nilisema hivi, nikasema ya kwamba kumbe, amen, unaweza kukaa na watu lakini kwa sababu una ulinzi wa Mungu hakuna chochote kinaweza kukupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hamunielewi, lakini utakuja kunielewa baadaye. Haujui kuna watu unakaa nao, huenda ni kazini wanakuroga, lakini wanaona tu unaendelea. Huenda ni nyumbani kwenu unarogwa, lakini unaona tu unaendelea. Yaani unaboka unaendelea. Haleluya, haleluya. Hautawahi jua Mungu amekuficha kwa maadui. Angalia Musa alivyofanyika, ya kwamba anatafuta watoto wanauawa, kuna watu wanauliwa na wachawi, wewe haujakufa, uko hivyo hivyo. Kuna watu wanapata mausiku, wewe bado uko hivyo hivyo. Walikujaribu na mambo mengi, ulihangaika na mambo mengi, lakini bado watakuona ukiwa umesimama. Haleluya. Hata kama mahali uliolewa ni pabaya, baya. Hata kama umeoa mahali pabaya, hata kama umezaliwa familia ya uchawi,
Yes. Ndio.
Amen.
Amen.
Lakini ukiwa na ulinzi wa Mungu hawatakuweza.
Yes. Amen.
Ukiwa na Bwana Hawatakuweza.
Amen.
Sometimes unaweza kuwa unaamka watu wamepanga vile alivyokuona, hawajui siku ya kurudi kwa Mombasa, na kumbe umepangiwa kuuawa. Ukasikia tu roho nyingine nakwambia badala ya kuenda kesho, wacha niende leo.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda walisikia kwamba unaenda nyumbani, wakapanga, ukakuta hiyo safari imekufa, unasema nitaenda siku nyingine, maana walioarifiwa Mungu aliwaficha. Haleluya. Nataka niongee na mtu ambaye unapangiwa mabaya, lakini unamwabudu Bwana. Usiogope, usiogope mwanangu, usiogope mwanangu, usiogope. Sikujua kama nitakuwa hai, kumbe nilikuwa na Mungu. Nilijua nitakufia huko, lakini kumbe nilikuwa na Bwana. Leo ninakuhubiria, hata wewe umerogwa sana, wewe umerogwa sana, umerogwa na ndugu zako, umerogwa na baba zako, umerogwa na mashangazi, watu wa kwenu wamekuroga, familia wamekuroga, lakini hapa hapa ndipo ulipozaliwa, ulikulia hapa na utaendelea hapa, utaletea vitu, watakushangaa. Ati hauwezi kuwa na familia, why? Utajenga hapo hapo. Na hiyo nyumba watakuja usiku usiku, lakini wakija kufika wanaona bahari.
Amen.
Usikimbie huyo landlord, unajua ni mchawi. Usimkimbie. Hata kama hiyo nyumba imejengwa na majini, au usitoroke.
Amen.
Si Mungu amekuelekeza hapo.
Yes.
Utamaliza wewe mpaka akwambie wewe toroka. Si wewe toroka, utatorosa wewe. Lazima akwambie mwenyewe, lazima akwambie mwenyewe, lazima akwambie mwenyewe.
Amen.
Ati mawifi. Hata wewe umevya wako.
Yes.
Mimi siogopi. Hata kama yuko hapa mtoto wake, chukua hii ya kwamba atakuacha hivyo hivyo. Alikuunganisha na huyo mtoto Mungu ili uharibu ile kitu kilikuwa kinawekwa pale. Maanake pale ulipoenda pale ni moto ulipeleka. Haleluya. Kama kuna wakazawana walienda ukiwa naenda kukufa huko, wewe hautatoka hapo ukiwa umekufa. Ninatangaza tena tena, utafanya hiyo familia iinuliwe sana, wataonekana mtoto wao amepata mume mwema, amepata mke mwema.
Yes.
Na kutuma mahali.
Amen.
Usiogope, hata kama kuna jua kuna wabaya.
Ndio.
Imagine Yesu, hii kitu inanishangaza. Juzi nilisema hii kitu inanishangaza sana. Itakuwaje huko Misri hawatakikani na mtu anaambiwa mpeleke?
Yes. Ndio.
Ati mtu akienda kutoa mahari kwenu arudi tena, ama hujawahi tolewa mahari, mimi nampeleka.
Amen.
Ati watu wa pale hawaolewe wakavumilia kwa ndoa. Sasa hivi utaona.
Amen.
Utaona ni vile hujawahi jua, ulikuwa hujawahi jua wewe.
Yes.
Na hata huyu bwana wako hajui kama kuna hiyo maroho.
Ndio.
Anaona vile anafanya ni ubabe. Na ni yeye ndo anapotea.
Yes. Ndio.
Msaidie. Wewe ndio utamsaidia.
Amen.
Hata kama utachukiwa utaambiwa ameoa mke mbaya, lakini wewe mwenyewe ndani ya roho yako utajua wewe uko sawa.
Amen.
Utajua wewe uko sawa.
Amen.
Ushaijua yule ambaye amesimama na Mungu na anachukua na mevya.
Ndio.
Anachukua na mawifi.
Yes.
Unajifanya unaomba sana. Tumeona wangapi?
Yes.
Alafu mwanamume nao ulipendana na huyu mtu wako hata anakujua.
Ndio.
Alafu unaenda kumchukia kwa sababu ya kusikia maneno ya pale nyumbani.
Amen.
Wewe ni mwanaume kweli? Nakuuliza, uchukie mke wako na haujaona roho baya, na yeye alikubali kukaa na wewe, alafu umefika naye nyumbani unaamua maneno mengine na huyaoni kwa mke wako.
Yes.
Na wewe nao unaingiliana. Mbona unakuwa dhedhe? Yaani ukitaka kuweka mimba unaenda kumuuliza mama nataka kumweka mimba huyu.
Hapana.
Mungu alisema hata hawa watu wakiunganishwa kwanza ametengana na huyu mzazi. Ijapokuwa tu ni kwa sababu kuna ule upendo, siendi mbali sana na wewe.
Amen.
Ama wewe hutaki uitwe baba kama vile yeye anapoitwa baba. Ama hutaki uitwe mama kama vile wewe unapoitwa mama. Unajua kuna wazazi wengine wana wivu na wao hawakwambii. Maana waliona ya kwamba sasa ukioa wao wamezoea kwamba nimehitaji 1000 unampatia 2000. Sasa sasa hazifiki tena huko.
Amen.
Zimepata mwenyewe. Na yeye za babako yeye alikuwa akiweka, lakini za mtoto wake anataka aweke yeye. Haiwezekani bwana. Haiwezekani jamani. Lazima mapasta waongee ukweli. Lazima watumishi wa Bwana waongee ukweli. Hao watu wanapanga wakiwa wawili. Hata Mungu anasema watakuwa kitu kimoja, hata si wawili tena.
Ndio.
Sasa hii itakuwaje hii? Wewe ambao ulikuwa unafanywa dhizi na mama, leo unakuchanua. Maana ulikuwa mshamba.
Amen.
Ulikuwa mshamba wa mapenzi wewe. Ulitongozewa ama ulitongoza mwenyewe? Ni dili hii. Sasa kama ulitongozewa, mimi nataka ni leo, hata kama uko naye leo unamtongoza upya tena.
Yes.
Kama ulikuwa beyogwe, leo nakufanya muogo. Amen. Hao watu wanafaa wapange wawili. Mama unaingiliwa na nini? Na hata huyo akikuona kama uko mzuri anaweza kukubeba hata vitenge akakushona sare na wewe, akakuletea viatu.
Ndio. Yes.
Unaona hapa hapo kwa hiyo maadui. Najua nyinyi sometimes mnashindwa vita kwa sababu mnawaogopa hawa. Na Mungu anasema msiwaogope.
Amen.
Wewe huko unajua huko kwao.
Yes.
Ni nani alikupeleka? Sasa vita vinakuja wapi? Hata umefanya yeye anajua kwa. Sasa yeye anaenda kwao alikuwa haendi. Alikuwa afuga hata kuku. Wacha nikwambie. Unajua nyumba ni ya nani? Nyumba ni ya nani? Mwanamke. Sasa wewe ambao unakaliwa, uone kama hutakaliwa na hao wengine. Afadhali nikaliwe na mtu ambaye ninahesabu ni huyu ni wangu.
Amen.
Nikikaliwa na mke wangu ni sawa, nimejikalia mwenyewe.
Amen.
Maana hakuna kitu nakosa kwake.
Yes.
Labda awe mchoyo. Lakini akiwa ananitimizia na mimi nitamtimizia.
Amen.
Wewe wacha kupumbaa.
Yes.
Wewe ndio unajinyima raha wewe. Watu unasikia unapewa stress na watu wa nyumbani. Wewe unajua watu unakaa nao ni wachawi, hata ni Mungu ndo alikuokoa wewe.
Ndio.
Wewe hujui ulikuwa umeishi na wachawi, hata Mungu alikuokoa ukiwa mtoto mdogo.
Yes.
Sasa umepatana na mtu hapa mpaka anakuja Jerusalem. Alafu unamuona kiruka njia, sijui unamuonaje kwa sababu umeenda kule nyumbani unaambiwa mke wako ni mbaya. Na mbona ulikuwa umuone mbaya huko? Kama uko hivyo njoo nikufute jasho. Nikuondolee hiyo maroho. Kuna mtu mshamba hapa? Mbona poa kae na watu utanuliwe?
Yes.
Unafikiri utakuwa na mji wewe? Utakuwa na boma kweli?
Hawezi.
Mimi naona kuna wengine hata wakionekana wanakuja kwa juu boma, hata kupokewa wapokewi. Kwa sababu hata yule bibi ameshinywa na hizo tabia zake, anashindwa sasa huyu ni mwanamke ama ni mwanaume?
Ndio.
Napokea mke mwenzangu. Bariki sana na ukawe mwanamke Mwema katika maisha yako. Na yeyote atakaye kuchukia afe katika jina la Yesu. Amen. Mimi nimeipokea tena vizuri na Mungu akakuzidishia.
Amen.
Wewe ni baba wa vipi? Yaani mliwekwa masikio kuwa ni shepu tu lakini hata usikii kitu. Hapa kuna vitu vingine viliwekwa ni shepu tu. Lakini vitu mingi vinavihitaji. Unajua sometimes unaweza kaa na mtu ukashindwa sasa wewe ni mwanaume ama ni mwanamke. Maana jina mwanaume lina sehemu yake bana.
Amen.
Ama hatujui kama wewe mwanaume ana sehemu yake. Mwanamke hata akijua mume wako amekuja anajua kuna mwanaume ameingia kweli. Hata yeye mwenyewe anajisikia yani kuna vitu anajua hapa siwezi kucheza nani na nini.
Yes.
Ukija ukiona mwanamke mwingine akuheshimu, hujawahi kumpatia reaction ya kwamba mimi ni mwanaume.
Amen.
Ama niwafungishe ndoa hapa. Unajua kuna watu hawajawahi fungishwa ndoa hata. Jana niliwasomea kitabu gani? Mathayo ngapi? 19 kuanzia ngapi? 5. Si ndio? Hebu wacha tuwagusie angalau pengine wataenda kufunga ndoa tena.
Amen. Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu 19 mstari wa 5 inasema, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye.
Kwa sababu hiyo sikia wewe ambao unapataliwa. Alafu
Amen. Mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja.
Aha. Alafu
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
bali Alafu
Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Aha. Sasa wewe yaani mzazi akutenganishie sijui nani. Unajua mzazi ni heshima na ni Mungu wako wa pili. Tunaelewana?
Ndio.
Kuna mahali pake. Alafu kuna mahali kuna sehemu yako. Na mpaka mzazi aelewe kama una sehemu yako, ni lazima ukazane kama mwanaume mpaka ajue pale niko na kidume. Unajua hata mzazi mwenyewe akikutawala anasema kumbe huyu hata ni wale wale.
Amen. Yes.
Mzazi yaani ukiongea kitu mpaka anajua kukiwa kuna kesi mahali anakubeba. Kwa sababu ameona wewe. Yaani jambo likifanyika unaambiwa basi nilikuwa nakuhitaji huko kwa sababu kuna nini A B C D, na unaweza ongea neno moja na hujaenda, lakini akasema vile umesema, kumbe umemchanua. Lakini huyo tu ongeeni tu tutayamaliza. Kajiangalie na kioo vizuri. Utaona mtu hapo mbele yako. Alafu muulize, ataongea, muulize wewe ni mwanamume ama mwanamke?
Amen.
Usikose kwenda kuweka kioo mbele yako.
Amen.
Utaona mtu nimekuonyesha hapo, utamuona mtu.
Yes.
Na si wewe, amefanana tu na wewe, lakini muongeleshe, muulize.
Amen.
Akiongea sasa kile atakwambia sasa wewe ujue. Kama ni kibaya ujue ni kibaya.
Amen.
Kama ni kizuri ujue ni Maana yeye naye wewe ukitingisha mdomo na yeye anatingisha.
Kizuri.
Amen?
Amen.
Unajua hata mwanamke mwingine si kwamba anataka kukutawala. Kuna mahali anajaribu. Akiona hapo mahali yeye anaona hapa niko na simba.
Ndio.
Ukiona mwanamke yote anasema we babako huyo anakuja. Na katoto kana
Anatulia.
huyo ni baba.
Amen.
Lakini hambii babako anakuja, hata babako mtoto anaogopa mama kuliko baba.
Amen.
Na kwambia ukweli, sehemu ya mwanaume, kitu anaitwa mtu mwanaume, alikuwa wa kwanza kuumbwa.
Yes.
Komaa. Na mtu akomai mwili.
Ndio.
Anakomaa nini?
Akili.
Unajua kwa nini wanawake wengine wanashindwa kukaa na wanaume? Kuna mtu anaweza shindwa kwa sababu ameona ni mwanamke mwenzake, na kuna mtu anaweza shindwa maana ameona hapa nimeingiza mkono lakini sikuruhusiwa.
Ndio.
Sasa akaona si zamu za mlango.
Amen.
Maana alitaka kuwa kichwa.
Yes.
Mume wako hataki kukupa nafasi, usikubali kuwa kichwa. Kuwa legacy ya pale, yeah, pale kwa shingo.
Kwa shingo.
Hata kama amekupatia usemi sana.
Amen.
Usikubali kuwa kichwa. Maanake kuna kitu kikifanyika anasema ni wewe.
Yes.
So unaona hata Ana alipokuwa anataka kuwa kichwa, Mungu alimwambia ni ule uliniletea.
Ndio.
Amen.
Amen.
Sasa mwanangu usiogope.
Yes.
Aidha awe ni nani, unajua kuna watu wengine hapa wamechukiwa bure tu, bure tu. Kwa sababu amejaribu kutengeneza nyumba yake, amejaribu kutengeneza ndoa yake. Unajua kuna wazazi wengine umepewa 500, mama anahitaji yake yeye ndiye apee kaza mwana. Ati kuna mama yuko hapa hivi. Wewe ni mchawi. Yaani pesa nataka pampers mama. Nataka sabuni ya kuoga. Sina nguo ya Ni sawa kweli?
Hapana.
Nisaidieni kanisa. Pengine leo sijui kuhubiri basi wewe nihubirie. Mama alifikisha hapo. Sitaki hata niendelee kuongea. Wacha niachie hapo.
Amen.
Nyinyi mko hivyo nyinyi? Nyinyi mko hivyo? Hawa wako hivyo. Wewe mama Elikana? Eh? Nani mwingine? Mama uko hivyo? Amen.
Amen.
Haleluya. Haipaswi kuwa namna hiyo. Hawa watu wameunganikana. Hawa watu wanafaa wapange pamoja.
Pamoja.
Sasa wewe muombee Mungu apate mume ambaye hata ukiwa umezeeka akiona watoto wake wale wengine wamemdharalisha, wanasema naenda kwa mtoto wangu, maana ameona upendo na kwa sababu naye umempatia uhuru.
Yes.
Umependwa na mtoto wako na umependwa na bwana wa mtoto wako.
Amen.
Narudia tena kwamba usiwaogope watu wa namna hii. Kama umeamua kufanya jambo, fanya, maana hauko peke yako, uko na nani?
Na Mungu.
Amen.
Amen.
Imagine Yesu akarejeshwa wapi? Misri, ambapo kule hata wana wa Israeli walikuwa wametolewa kule. Mwanangu, utafanikiwa katikati ya maadui.
Amen.
Utafanikiwa katikati ya maadui. Ndio ujue kama kweli, ndio utajua kweli kuna Mungu mbinguni.
Amen.
Utajua kweli kuna Yesu mbinguni ambaye wewe huficha watu wake kwa mema ambayo amewapangia kesho. Hivi unajua kile Mungu amekupangia wewe? Unajua kile Mungu amekupangia? Haleluya.
Amen.
Walitolewa kwa sababu ya muujiza na Farao alikuwa ameweka roho ngumu sana, hakutaka kuachilia.
Yes.
Kuna kipindi unaweza kuwa unataka kufanikiwa, lakini kuna mtu ameweka roho ya Farao. Hata usijali mwanangu, usijali hata kama umepoteza vitu kwa miaka mingi.
Amen. Ndio.
Ngojea huu mwaka na huu, ngojea huu mwaka huu, kuna vitu utavipokea. Hautalalamika sana, itakusaulisha yale mengine, itasaulisha mateso yako ya nyuma, itasaulisha kilio chako cha nyuma, itasaulisha mwanangu, maana kuna neema mpya, kuna baraka mpya, kuna miujiza imepangwa, kuna miujiza imepangwa. Jamani, ninaongea tena ya kwamba kuna miujiza imepangwa kinyume na ile iliyotendeka. Kuna muujiza mwingine, kuna muujiza mwingine ambao utakufanya uwe na amani zaidi. Kama uliachwa, anakuja mwingine. Kama hujazaa, anakuja. Kama uliumizwa, unapewa furaha. Kama uliponyeshwa kidonda, unakuja mponyaji, utapona, utapona. Narudia kwa jina la Yesu, narudia kwa jina la Yesu, in the mighty name of Jesus, unapokea mema, utapokea.
Kuonyesha, utawaona wakikuheshimu. Kuna jambo jipya.
Yes.
Kuna ukurasa mpya wa maisha.
Amen.
Huu ukurasa huu ni mpya, na huu ukurasa huu utawaheshimisha wale ambao, unajua kuna watu wamedharauliwa sana, kuna watu wamedhalilishwa sana, sijui ni kwa sababu gani.
Yes.
Mbona umedharauliwa kiasi hiki? Niruhusu nikwambie ya kwamba hautabaki vile ulivyo.
Yes.
Kule Yesu alipelekwa, alivyorudi ilikuwa tofauti sana.
Amen.
Kuna watu utawapata wameisha, lakini wewe utaendelea.
Amen.
Natamka tena kwa jina la Yesu.
Yes.
Ikiwa Yesu aliondolewa mahali watu wanauliwa, hata wewe pia utaondolewa mahali watu wanauliwa, na ukirudi unarudi ukiwa mpya, ukirudi unakuwa msafi, ukirudi unarudi na huduma, ukirudi unarudi na utajiri, ukirudi unarudi na mafanikio.
Yes.
Mwanangu, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Mwanangu, pokea hiyo miaka uliyo nayo, utasuluhisha shida zako, utasahau tatizo, utasahau matatizo. Mwanangu, pokea kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako hautabaki vile ulivyo, hautabaki vile ulivyo, hautabaki vile ulivyo. Ikiwa walimuzika Yesu kaburini na wanafunzi wake kwenda hata kuna watu pia nao wale mahali alikuwa hata kupata mahali vile ulivyo.
Amen.
Kuna mahali pengine watakuja kukuona tena, watafanya kuelekezwa, watafanya kuelekezwa. Sijui kwa nini nasikia hii neema ya kwamba kuna mtu mwanangu, usiamini upokee kama wale wengine waliamini wakapokea. Huwa yu usiamini wewe, amini upokee, amini upokee. Maisha yako yabadilika, usikubali kukaa ulivyo. Hiyo roho ya kukata tamaa ninaikemea kwako. Hiyo roho ya kukata tamaa, hiyo roho ya kukata tamaa, hiyo roho ya kukata tamaa ni kitu kiliwekwa kwako, ni roho iliwekwa kwako. Usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa. Kesho yako yaja, kesho inakuja, kesho inakuja, kesho inakuja, inakuja na miujiza, kesho inakuja, inakuja na baraka. Kesho.
Amen.
Usikate tamaa, usikate tamaa, never give up.
Yes. Yes. Yes.
Usikate tamaa, kesho inakuja.
Yes. Yes.
Kile kitu umepanga kukifanya, hata si wewe utakifanya.
Yes.
Utaona jambo likifanyika, utaona jambo likifanyika, utaona jambo likifanyika, utaona jambo likifanyika, utaona jambo likifanyika. Amini kama Petro, utaona jambo likifanyika. Petro aliona ni maneno, aliona kama ni ndoto, kumbe anafunguliwa kweli. Kuna mwingine anaona ni maneno tu, lakini anafunguliwa kweli. Kuna mtu anaona ni maneno tu, lakini unafunguliwa kweli. Utasafiri kweli, utaolewa kweli, utapata kazi kweli, utafanikiwa kweli. Unaona ni uongo, kitu kinatendeka. Wakina Petro walishangaa, waliguswa, akaambiwa toka, chukua uende. Anashangaa hii ni nini? Akajipata huko nje kweli, akasema ah, kumbe ilikuwa ni kweli, ilikuwa si ndoto. Hata kile ninachokutabiria sio ndoto, hata kile ninachokwambia sio ndoto. Kile vile utakavyoamini tu, mambo yako yanatendeka. Hakuna jambo ambalo Mungu alishindwa. Kama alimtoa Petro katika gereza, hata wewe unatolewa kwenye gereza ambalo watu walikufunga. Utapita katikati yao, utatoka. Hata kama wameweka maaskari, hawatakuona maaskari, majini hayatakuona. Inasema hivyo, kama Yusufu alikuwa kwa wachawi, hapo hapo kuna neema yako, kuna neema yako, kuna neema. Lima mama. So unasema ati nani ana karama mbaya, ati ana mabako mabaya, hilo bako halitafanya kazi, hizo madhabahu hazitafanya kazi.
Imagine Musa alikuwa kwa madhabahu ya Farao, akakuwa kwa madhabahu ya Farao. Who are you? Wewe unasema madhabahu ya kwenu inaweza kukuweka hapo? Hakuna madhabahu itakukalisha hapo, kwa sababu hujawahi jua kama kuna neema ya Mungu. Sasa leo ninakutangazia, amini usiamini, amini usiamini, amini usiamini. Leo ninakutangazia muujiza wa Bwana ukatendeke, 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 ukatendewe. Ibuka. Roho ya kukata tamaa naiona kwa mtu. Alifika wakati akaluzi hope, akaona hii. Leo nakwambia ni Yesu. Leo nakwambia ni Yesu. Leo ninakutangazia ni Yesu. Leo ninakutangazia ni Yesu. Tena nina amani sana, tena nina imani sana, tena nina imani kubwa sana, nina imani kubwa sana. Nakutangazia ni Yesu. Angalia vile utatolewa kwa hiyo hali unayofikiria, angalia vile utaondolewa, angalia vile utafunguliwa, angalia vile utabarikiwa, angalia vile utatendewa kwa jina la Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Likabababa libabozaya, tendewa jambo ambalo ulikuwa unaona haliwezekani, fanyiwa jambo ambalo ulikuwa unaliona ni gumu. Waone matamanio yako katika jina la Yesu. Asante Mungu wangu, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Una sababu ya kutuweka jinsi tulivyo, una sababu ya kunena nasi, una sababu Mungu wangu, maana kuna wale waliotangulia na tukapokea habari zao, na Baba umenena nasi kwa wale waliotutangulia, lakini walifanikiwa sana na sisi tunafanikiwa. Maana kila wakati unaponena umetayarisha roho yako ya kufanikisha, umetayarisha roho yako ya kuenda kututendea. Na ndio maana Baba ninasema ni asante. Asante Mungu wangu. Asante. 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 Baba. Baba. Ni sisi wanao tuko hapa. Kuna watu wamejaa masikitiko, huzuni na kilio, lakini yuko hapa Mungu. Unaona jawabu la moyo wake. Ameelekeza imani kubwa kwako, akijua Mungu unaweza. Mungu mwezeshe, maana hana mwingine wa kumtegemea, hana kimbilio lingine, amekukimbilia wewe, akijua Mungu unaweza. Basi wezesha leo, mfanikishe leo, mutendee leo. Ako na imani, amevumilia mengi sana, amevumilia Baba muda ambao mwingine hawezi kuvumilia. Mungu, iwe ni siku yake, iwe ni siku yake, iwe ni siku yake, maana kila jambo Bwana lina kusudi lake. Basi iwe ni kusudi letu leo la kufanya Bwana kubariki, la kwenda kubarikiwa. Asante, asante Bwana. Baba, pokea sifa za mioyo yetu, kwa maana ibada hii ilikuwa mbele zako na itabaki kuwa mbele zako hata zile zingine. Na kwa sababu umenena nasi na tumefika mahali tumefika, tunaregeshea utukufu na heshima. Sasa tumefika tamati, tunaenda kuachana, wengine wanarudi manyumbani. Mungu tangulia, wafinike kwa damu yako siku zote. Yale ulionena na watoto wako wataka yaone kwa macho na kwa matendo yako ya ajabu. Mioyo yao waondolee huzuni, bali wape amani. Lolote waombalo kwako, kama ulivyosema, tukiomba kwa jina lako tunapokea. Kwa maana tukiwa katika mikono yako Baba tuko salama. Pokea sifa na utukufu. Tunapoenda kuachana, tukaachane kimwili, lakini kiroho tukae pamoja.
Tutakapokutana siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumatano, Ijumaa na Jumamosi na Jumapili kama ya leo, sifa na utukufu ni kwako. Baba, umetuongoza, umekuwa na mwanzo mzuri na mwisho mzuri. Sifa uzipokee, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu aliye hai tumeomba na hata kuamini. Aya, rudi ukae.